بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب التنافس في أمور الآخرة والاستكثار مما يتبرك به. MLANGO wa 63 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب التنافس، mlango unaozungumzia kushindana, fi umuri al-akhirah, katika mambo ya kuijenga akhira, walistikthari, na kukithirisha, mimma yutabaraku bihi, yale mambo ambayo hutafutwa baraka ndani mwe. Qala Allahu ta'ala: wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, Suratul Mutaffifin. Shekhe chini ya mlango huu ameweka aya moja pekee ambayo ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo washindane wenye kushindana, katika kutafuta radhi za Allah, katika kuitafuta akhira, yani kuitafuta pepo, katika kutafuta kuridhiwa na Allah, falyatanafasil mutanafisun. Aya kabla aya hii zinazungumzia malipo ya waja wema kwamba ni pepo na mazuri yaliyopo ndani ya pepo. Kisha mwisho Allah akahitimisha kwamba wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Qala Allahu ta'ala: innal abrara lafi na'im 'ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ay falyatasabaqil mutasabiqun. Kwa hiyo Allah ametaja aljanna wama fiha minan na'im, alafu akahimiza watu washindane katika kufanya kheri ambazo ni sababu ya kuipata hiyo janna. Wa hadhihi alaya ka qawlihi ta'ala limithli hadha falyamalil amilun. Aya hii inafanana na aya iliyopo katika sura As-Saffat aya 61, limithli hadha falyamalil amilun, kwa kutaka malipo kama haya wafanye wafanyaji. Aya hiyo inafanana na aya hii katika Suratul Mutaffifin. Kwa hiyo aya inahimiza watu kushindana katika mambo ya kheri ya kuijenga akhira na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, na hakika hayo ndiyo mashindano mema. Chini ya hadithi hii Sheikh ameweka, au chini ya mlango huu ametaja hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, qala wa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam utiya bi sharabin fashariba minhu wa an yaminihi ghulamun wa an yasarihi al-ashyakh faqala lilghulami ata'dhanu li an u'tiya haula faqala al-ghulam la wallahi ya rasul Allah la uthiru bi nasibi minka ahadan fatallahu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi yadihi. Muttafaqun alayhi. Tallahu بالتاء المثنات فوق أي وضعه، وهذا الغلام هو ابن عباس رضي الله عنهما. حديث يبكي الإمام البخاري نا مسلم رحمهما الله في صحيحيهما من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه كوى متومي عليه الصلاة والسلام أتي بشراب aliletewa kinywaji, fashariba minhu, akanywa kiasi katika hicho kinywaji. Wa an yaminihi ghulamun, wakati kuliani mwake kuna kijana. Kijana mwenyewe kama alivyoeleza hapa ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, na taban alikuwa bado ni kijana wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa an yaminihi ghulamun, kuliani mwake kuna kijana ambaye ni Ibn Abbas. Wa an yasarihi al-ashyakh, na kushotoni mwake Mtume alayhi salatu wassalam kuna watu wazima, mashekhe Bimaana kibaru sinni, kuna watu wazima, kwa sababu katika maana ya neno asheikh kabiru sinni ni mtu mzima, pia anaitwa shekhe. Kadhalika mwanachuoni anaitwa shekhe, wa kadhalika tajiri mara nyingine mwenye fedha pia wanamuita shekhe, ijapokuwa watu siku hizi wametawassaa katika kulitumia hili neno, yani kila asiyejulikana pia huitwa shekhe na ustazi. Hata msukuma mkokoteni sikia ustazi, mpaka rangi shekhe, na hana sifa ya ushekhe hata moja. Nasalullah salama. Kama ingekuwa inawezekana mashekhe wengeandamana kwa ajili ya kutafuta matumizi sahihi ya haya majina, japo hilo halipo. Qala wa an yasarihi al-ashyakh, na kushotoni mwake kuna watu wazima. Kwa hiyo kulia yupo kijana fi sinni, kushoto wapo watu wazima aidan fil umr. Faqala lilghulam, bwana mtume akasema kumwambia kijana Ibn Abbas, atadhanu li an u'tiya haula, kwenye yale maji yaliyobakia au kile kinywaji kiliyobakia, bwana mtume akamuuliza Ibn Abbas, unanipa idhini nianze kuwapa wazee? Kwa sababu gani anaomba idhini? Kwa sababu wa sunna, yani watu wanapokuwa kwenye hali kama hii katika unywaji, anatangulizwa wa mtu aliyopo upande wa kulia. Hata wewe unaigawa unaanza na yule wa kulia. Wanasema sunnata ashurbi al'amma taqdimu al-ayman fi kulli mawtin. Watu wanapokuwa wanakunywa sehemu ya mjumuiko kwa pamoja, basi sunna ni kutanguliza wale waliopo upande wa kulia. Kwa hiyo ilikuwa ni haki ya kupewa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, lakini yeye ni kijana mdogo, na upande wa kushoto kuna watu wazima. Kwa hiyo bwana mtume akamwomba idhini Ibn Abbas, atadhanu li an u'ti haula, kweli ni haki yako, lakini je, unaniidhinisha niwape hawa? Faqala alghulam, kijana akasema, la wallahi ya Rasul Allah, hapana, la uthiru binasibi minka ahadan, siwezi kumtanguliza yoyote katika fungu langu tena linalotoka kwako. Haya maji umekunywa wewe ukabakisha, kwa hiyo siwezi kumpa hiyo nafasi kwamba hayo wa kwanza kunywa baada ya mtume, simpi yoyote hiyo nafasi, nipe kwanza ninywe, alafu hao wengine wataendelea baada dhalik. La uthiru binasibi minka ahadan. Fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi. Baada ya Ibn Abbas kuyasema hayo, bwana mtume akampa kama ni hiyo bilauri au kikombe chenye kinywaji, akampa mkononi mwake, naye akanywa haja yake. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini mnasaba wake na mlango unazungumzia kushindana katika mambo ya kheri na kukithirisha vile vitu ambavyo ni sababu ya kupata baraka. Na miongoni mwa hivyo vitu ni vile vitu alivyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuliona kwenye hadithi ya Sahl ibn Sa'd kadhalika, pale alipoletewa nguo ambayo alishonewa na yule mwanamke, mtu mmoja akamuomba ile nguo. Kweli bwana mtume akampa, lakini watu wakamuuliza, kwa nini unamuomba mtume ile hali unajua akiombwa hakatai na nguo yake hii anaitaka? Akasema, inni wallahi ma sa'altuhu liyalbasaha inma sa'altuhu litakuna kafani atabarruk, sijamuomba mtume hii nguo ili nivae, lakini nimeiomba ili iwe sanda yangu. Kwa nini iwe sanda? Kuna faida gani? Sababu kitu alichotumia mtume alayhi salatu wassalam kina utofauti pale kinapoingia kwenye matumizi ya mtu mwingine, ni sababu kadhalika ya kupata khairi, na hii ni hasa kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Abbas akaona hapana, haya maji kabakisha mtume, hakika hii fursa sitaki kumwachia mwingine, nianze mimi kwanza, alafu wengine ndio wafuate. Min fawaidi hadha alhadith anna man istahaqqa shay'an lam yudfa anhu illa biidhni, yoyote ambaye anastahiki kupewa kitu haondolewi haki ya hicho kitu isipokuwa kwa idhini yake. Huyu ana haki ya kupewa kitu fulani, ni haki yake. Kwa hiyo ili tumruke yeye ni lazima atuidhinishe. Kwanza vijana, ilikuwa zamu yenu kula, lakini kuna wazee wamechelewa hapa, vipi waingie? Vijana wakisema waingie, wazee wanaingia. Lakini vijana wakisema hapana, tunataka haki yetu, hata kama wataonekana hawana adabu, lakini wamechukua haki yao.
Hadithi ya pili fil baba ambayo ni hadithi ya 569, qala wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala بين أيوب عليه السلام يغتسل عريانا فخر عليه جراد من ذهب فجعل أيوب يحثي في ثوبه فناداه ربه عز وجل يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى قال بلى وعزتك ولكن لا غنى بي عن بركتك. رواه البخاري. حديث يعني بوكيا الإمام البخاري. Hadithi inasimuliwa na Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema bainama au baina Ayub alayhi salam yaghtasilu uryanan, wakati fulani Mtume wa Allah Ayub akiwa anaoga na amevua nguo kama ilivyo kawaida watu wakati wanaoga. Fakharra alayhi jaradun min dhahab, wakateremka kama vile panzi wa dhahabu, vipande vipande hivi vya nini, vya dhahabu, mali hiyo inashuka. Jarad tunawajua ni aina fulani ya hawa wadudu wadudu kama vile wanaitwaje hawa jamii ya senene na wenzake, panzi hao wa aina hiyo. Fakharra alayhi jaradun min dhahabin, vikateremka vipande vya dhahabu na yeye anaoga. Faja'ala Ayubu yahfi fi thawbi, Nabiyullah Ayubu akawa anakusanya kwenye nguo yake. Fanadahu rabbuhu alayhi salam, au fanadahu rabbuhu azza wa jalla, Allah akamuita mtumewe Ayub, ya Ayub, ewe Ayub, alam akun aghnaituka amma tara, hivi sija kutajirisha na hiki unachokiona, yani una haja gani ya kukusanya hii dhahabu, wewe ni tajiri tayari. Qala bala wa izzatik, akasema kweli na hapa kwa utukufu wako, walakin, lakini la ghina bi an barakatika, siku zote siwezi kuwa na kinai kwenye vitu ambavyo kuna baraka zako. Yani hii ni mali inatoka kwako, kwa nini nikatae? Kwa hiyo siwezi kutajirika abadan na baraka zako, sababu ni mali inayotoka kwako, naamini ndani yake kuna khairi, nimeamua niendelee kuikusanya. Ashahid fi hadha alhadith, walakin la ghina bi an barakatika, siwezi kukinai kutokana na baraka zitokazo kwako. Hadha alhadith fi fawaid, hadithi hii ndani yake kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo faida, jawazu al-ightisal uryanan fi al-khalwa, kufaa kuoga bila ya nguo pale unapokuwa bafuni, yani upo mwenyewe, laisa fi dhalika bas. Lakini mnapokuwa mnaoga hivi changanyikeni, mfano bwawani, ziwani, baharini, hakika mtu anatakiwa astiri aura yake, tofauti na wanavyofanya baadhi ya watu kwenye baadhi ya jamii. Kwenye sehemu yenye mito, maziwa, bahari, imekuwa ni kawaida kuona labda wanachokifanya ni wanaume kivyao, wanawake kivyao, alafu wote wanaoga bila ya nguo. Hapana, haifai kufanya hivyo, hata kama mko watu wa jinsia moja, hata kama mko watu wa jinsia moja, basi kila mmoja anatakiwa astiri ile sehemu yake ya aura, kisha baada dhalika ndio watu waoge. Lakini ikiwa mtu yuko mwenyewe bafuni, laisa fi dhalika bas. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kufaa kuoga bila nguo mtu akiwa sehemu ya peke yake. Kadhalika min alfawaid jawazu alhirs ala alistikthari min alhalali fi haqqi man wathiqa min nafsihi bishukr, kufaa kuwa na ile pupa kukithirisha chumo la halali kwa yule ambaye mali hiyo anaitendea haki ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Na wameeleza baadhi ya wanachuoni hirsi aliyokuwa nayo Nabiullahi Ayuba alayhi salam ya kukusanya mali si kwa ajili ya uroho na maslahi ya kidunia. Ndio maana alipoulizwa ni kwa nini, alisema ya Allah, kweli umenitajirisha, lakini siku zote siwezi kutajirika kuacha kile ambacho ndani yake kuna baraka zako. Kwa hiyo hadithi hii munasaba wake na mlango alistiktharu mimma yutabaraku bihi, kila kitu ambacho ndani yake kuna baraka za Allah azza wa jalla, yani Allah ameweka kheri katika kitu hicho, basi hakika unatakiwa ukithirishe kukifanya. Mlango wa 64, babu fadli al-ghani shakir wa huwa man akhadha al-mala min wajhihi wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'muri biha. Mlango unaozungumzia fadhila za tajiri mwenye shukrani, fadhila za tajiri mwenye shukrani. Na wanasema tajiri mwenye shukrani, wa huwa man akhadha almala min wajhihi wa sarafahu fi wujuhihi alma'muri biha, ni yule ambaye anaichuma mali katika njia sahihi na anaitumia katika njia alizoamrishwa na sheria. Huyu ndio tajiri mwenye shukrani. Utafutaji wake ni wa halali, utoaji wake ni wa sahihi. Qala Allahu ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. وقال تعالى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال تعالى إن تبدوا الصدقات فنعماه وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. وقال تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. قال والآيات في فضل الإنفاق في الطاعات كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezitanguliza mwanzo wa mlango huu unaozungumzia fadhila za tajiri mwenye shukrani. Fa amma man a'ta wattaqa, aya za awali Suratul Laili aya 5 mpaka ya 7. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye atatoa yani mali yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wattaqa, na akamcha Allah kwa kuyaacha yale yaliyoharamishwa, kwa kutumia pia katika njia za haram. Wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha malipo mema, wa hiya aljanna yani. Fasanuyassiruhu lilyusra, hakika tutamfanyia wepesi kuyafanya ya khairi, tutamfanyia wepesi kuyafanya matendo ambayo yatamfikisha fil janna. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Kwa hiyo huu ni wasifu wa alghaniyu shakir, kile alichokichuma kwa halali anakitoa katika njia alizoamrishwa na Allah azza wa jalla. وقال تعالى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وسيجنبها الأتقى، ataokolewa na moto, ataokolewa na moto. Al-atqa, mcha Mungu amchaye Allah, kwa kuacha ushirikina, kuacha maasi, kuacha mabaya yote. Mcha Mungu anayemcha Allah ndiye ambaye atakingwa na adhabu ya moto. Na huyu mcha Mungu al-atqa katika sifa zake, alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la. Alladhi yuti malahu yatazakka, anatoa mali yake katika taa ya Allah, anachotafuta ni kuitakasa nafsi yake kwa ajili ya kupata radhi za Allah. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Anayetoa huyu ambaye anatoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla atakwenda kumridhisha, na wala yeye hatoi kwa ajili ya kutafuta radhi za waja, bali anachokitafuta ni radhi za Allah azza wa jalla. Illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda, atakwenda kupata malipo siku ya kiyama ambayo hakika atayaridhia baada ya yeye kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Aslan wamesema hizi aya zimeteremka kuhusiana na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala Anhu, ijapokuwa alayatu amma fi jamii almu'minin, aya kwa ujumla zinawazungumzia waumini wote. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum, sadaka mnazozitoa kama mtazidhihirisha panapohitajika vyema, lakini mkizificha mkawatha mafakiri ni kheri kwenu. Wayukaffiru ankum min sayiatikum wallahu bima ta'maluna khabir, na itakuwa sababu ya Allah kukusameheni maovu yenu, naye ana habari, anayajua yote myatendayo. Aya hii kadhalika inazungumza utoaji, kitu ambacho anakifanya alghaniyu shakir. Wa qala ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaupata wema ikiwa ni pamoja na pepo mpaka mtoe sehemu katika mali zenu mnazozipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na chochote mnachokitoa hakika Allah anakijua, dhimaana atakulipeni jazaa mnayostahiki siku ya Kiyama. Kwa hiyo aya inahimiza kutoa mali nzuri, lakini kadhalika tunaahidiwa ndani ya aya hii kwamba unachokitoa kwa ajili ya Allah utapata jazaa yake siku ya Kiyama. Qala wal ayatu fi fadli al-infaqi fi at-ta'ati kathiratun ma'luma, na aya zinazozungumzia fadhila za kutoa katika taa ya Allah azza wa jalla ni nyingi na zinajulikana. Kwa hiyo zilizotajwa hapa ni baadhi ya aya nyingi zinazohimiza al-infaqu fi sabilillah. Ama la hadith, ama hadithi Sheikh ametaja takriban hadithi tatu. Hadithi ya kwanza قال عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه وتقدم شرحه قريبا. في حديث ilishatangulia lakini tutasherehesha kwa mukhtasar. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao. Hadithi inasimuliwa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Wa qulna anna al-murada bilhasadi huna al-ghibta, maana ya husda hapa ni kule kutamani kuwa kama fulani, wala haina maana ya asli ya husda ambayo ni kutamani mtu kuondokewa na neema, bali husda huna ni kutamani kuwa kama alivyo fulani. Kwa hiyo la hasada illa fi ithnataini, hakuna husda kwa maana hiyo isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu malan, ni kumhusudu mtu ambaye Allah kampa mali, fasallatahu ala halakati fil haqq, alafu akamtumia katika kuitumia mali hiyo kwenye haki. Allah kampa mjawe mali, alafu akampa taufiki ya kuitumia kwenye haki hiyo mali, unafaa kutamani uwe kama yeye. Wa rajulun, na mtu wa pili ambaye inafaa kutamani kuwa mfano wake, atahu Allahu hikma, ni mtu ambaye Allah amempa hikma, yani alilm, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, anawahukumu watu kupitia ilmu yake, anawaelekeza watu, kadhalika anawafundisha watu. الشاهد من هذا الحديث رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق. هو الغني الشاكر, mtu ambaye Allah amempa mali alafu akampa tawfiki ya kuitumia kwenye haki. Kwa hiyo kutajwa kipengele hiki katika faida kubwa tunayoipata, anna shukra almali, shukrani kwenye mali, sababu kila neema ina staili yake ya shukrani. Kumshukuru Allah kwenye mali aliyokupa, infaquhu fi wujuhi ta'at, ni kuitoa hiyo mali katika mambo ya taa, katika njia za taa. Hiyo ndio shukrani kwenye mali. Usiseme tu alhamdulillah ikawa khalas, hapana, itumie mali katika mambo ya khair. Wa anna shukra alilmi alamalu bihi wa ta'limuhu, na shukrani kwenye mlango wa elimu ni kuifanyia kazi na kuifunza. Alhamdulillah haitoshi, ni maneno ya shukrani, lakini uhalisia kwa yule mwenye ilmu aifanyie kazi ilmu yake na awafunze wengine, na kwa yule mwenye mali aitoe mali yake katika milango ya khairi na taa. Falghaniyu shakir yunfiq malahu fi wujuhi alghair au alkhair, tajiri mwenye shukrani hutoa mali yake katika njia za khairi.
Hadithi ya pili fi albabu an Ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: la hasada illa fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu al-Qur'an fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun ataahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, muttafaqun alayhi. Qawluhu al-ana as-sa'at. Hadithi ilipokelewa na Alimamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, ikisimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la hasada, kwa maana ile ile ghibta, hakuna husda, hakuna kutamani kuwa kama mfano wa mtu fulani, illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Wa kwanza ambaye ruhusa kutamani kuwa mfano wake na jitahidi ufikie hapo, rajulun atahu Allahu alqur'ana, ni mtu ambaye Allah amempa Qur'an, msomi mzuri wa Qur'an, anayejua Qur'an, fahuwa yaqumu bihi anaa al-layli wa anaa an-nahar, mashallah, anasimama kuisoma Qur'ani usiku kwa mchana, kwenye swala zake za mchana ka salati duha wa ghairiha, anasimama anaisoma Qur'an pamoja na swala za faradhi, lakini kadhalika swala za usiku zikiwemo za sunna, anasimama anaisoma Qur'an. Wa rajulun atahu Allahu malan, na wa pili ambaye ruhusa kutamani kuwa mfanowe ni mtu ambaye Allah amempa mali, fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, akawa masha Allah anaitoa mali yake masaa ya usiku, masaa ya mchana, yani usiku kwa mchana, anapopata fursa ya kufanya kheri, haijalishi ni muda gani, basi anaitoa mali yake aliyonayo, na kama ni wa Qur'an anaitumia vyema Qur'an yake, ikiwa ni pamoja na kuisoma katika sala za usiku na sala za mchana. Katika faida zilizopo kwenye hizi hadithi mbili, sababu zinafanana, annahu la yanbaghi an yughbata ahadun illa fi hadhaini alkhaslatayn au fi hataini alkhaslatayn, yani haifai kutamani kuwa kama fulani isipokuwa katika hizi hali mbili. Mara nyingine unaweza ukamwona mtu ana mali lakini haitumii katika kheri, usitamani kuwa mfano wake, huenda ukaadhibiwa adhabu yake wakati hujatumia matumizi yake. Yani fulani ana mali lakini anaitumia katika shari, na wewe ukasema da, na mimi ningekuwa na mali ningekuwa kama fulani. Yani umetamani mpaka shari zake. Kwa hiyo wewe na yeye mnafanana katika nia, mnatofautiana tu katika matendo. Faajrukuma sawa, malipo yenu mbele ya Allah ni sawa. Lakini mwenye mali akawa anaitumia katika njia za kheri, nawe ukatamani kuwa mfano wake, lao ningelikuwa na mali la amiltu biamali fulani, na ukawa na jitihada katika hilo, hata ukikosa huenda ukalipwa malipo yake kadhalika. قالوا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم، فقال وما ذاك؟ فقالوا يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. قالوا بلى يا رسول الله. قال تسبحون وتحمدون وتكبرون دبر كل صلاة 33 مرة. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. متفق عليه. وهذا لفظ رواية مسلم. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao, lakini hii ni lafdhi ya Imamu Muslim. Qala qawluhu ad-duthur yani al-amwalu al-kathira, wallahu a'lam. Hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna fuqara almuhajirin, mafakiri katika muhajirin, yani masahaba waliohama Makka kuja Madina, atau Rasulullah, wale wanyonge, atau Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalu, wakasema dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, ewe Mtume wa Allah, matajiri wamepata daraja za juu fil janna, wanafanya khairi mbalimbali, wanaimi almuqim, na watapata neema zenye kudumu, wana fursa nyingi hawa. Faqala, Mtume akasema wama dhaka, kulikoni? Faqalu yusalluna kama nusalli. Siri ya kusema hawa watu wametangulia ni kwa sababu wanaswali kama tuswalivyo, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tufungavyo, Wayatasaddaquna wala natasaddaq, lakini tunapoachana kwa sababu wao wana hela wanatoa sadaka, sisi hatuna cha kutoa sadaka. Wayatiqun wala natiq, wanawaacha huru watumwa, lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo, hatuna hela ya kununua tukawaacha huru watumwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, afala uallimukum shay'an, hivi nisiwafundishe kitu, tudrikuna bihi man sabaqakum, ambacho mkikifanya mtawadiriki wale waliowatangulia, watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtawatangulia wale watakaokuja baada yenu, wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sanaa mithla ma sana'tum, na hakuna yoyote atakayekuwa bora kuliko nyinyi isipokuwa atakayefanya kama mfanyavyo. Niwape hiyo siri ili na nyinyi muwatangulie hawa matajiri. Qalu bala ya Rasul Allah, wakasema he wallah, tufunze ewe mtume wa Allah. Mtume akamwambia tusabbihun, mnasema subhanallah, watahmadun, mnasema alhamdulillah, watukabbirun, na mnasema Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33 marra, mara 33. Yani subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Mkifanya hili khalas, hao matajiri na kutoa kwao sadaka, kuwaacha huru kwao watumwa, mtakaa mbele yao. Kwa hiyo faraja fuqara almuhajirin ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda hawa mafakiri wakarudi tena kwa mtume, yani kilipita kitambo kidogo eh? Faqalu, kwa mara hii waliporudi wakasema, ewe mtume wa Allah, samia ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, ndugu zetu wale wenye mali wamesikia kile tunachokifanya, fafa'alu mithlahu, nao kwa sasa wanafanya kama tufanyavyo. Na wao pia baada ya swala subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Kwa hiyo bado wako mbele yetu eh? Maana tulikuwa tuwatangulie kwa hili, lakini na wao wameshtukizia, hawataki kutanguliwa. Kwa hiyo hebu tunaomba tupe jambo jingine. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah, Allah anampa amtakaye. Kwamba tayari hawa ndugu zenu wamefadhilishwa katika kheri, basi nyinyi kubalini tu kushindwa, endeleeni kujitahidi katika ibada, maana asiyekubali kushindwa si mshindani. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Fi alhadith fawaid, katika hadithi hii kuna faida nyingi sana, lakini tutaje mbili tatu. Miongoni mwa hizo fadlu alghani ala alfaqir idha stawat a'maluhu wa a'malu alfaqir albadaniya, fadhila za tajiri juu ya fakiri pale ambapo matendo yake yatakuwa sawa na matendo ya fakiri. Yani fakiri anaswali, tajiri anaswali, fakiri anasoma Qur-an, tajiri anasoma Qur-an, lakini tajiri ana fursa za ziada kutumia mali yake katika kufanya mambo ya kheri. Bila shaka kwenye hilo atakuwa amemtangulia tajiri huyu, kwenye fursa alionayo atakuwa amemtangulia fakiri. Kadhalika miongoni mwa faida, anna al-amala sahla qad yudriku bihi sahibuhu fadla al-amal ash-shaq. Mara nyingine ibada inawezekana ikaonekana ni nyepesi, lakini kwa fadhila zake mbele ya Allah azza wa jalla inaweza ikawa sababu ya kumfikia yule ambaye amefanya amali ngumu katika amali za khairi. Maana amali zinatofautiana katika fadhila. Kuna amali ni nyepesi sana, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kuna amali nyingine ni ngumu, lakini malipo yake pamoja na ukubwa, lakini ukubwa wake haufikii baadhi ya amali ambazo zinaonekana nyepesi. Mfano kumdhukuru Allah azza wa jalla, hakika ni ibada nyepesi, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Na hapa kilichotajwa ni dhikr, subhanallah dhikr, alhamdulillah dhikr, Allahu akbar dhikr. Fadalla hadha ala fadli dhikr, hii inaonyesha fadhila na ubora wa dhikr, kwa sababu kinachotafutwa hawa watu wanatumia hela, wanatoa sadaka, wanawaacha huru watumwa. Bwana Mtume akawafundisha fuqara almuhajirin kufanya hizi adhkar, kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kitu ambacho hakitumii gharama, lakini aliwaambia kwa hili mtakaa mbele ya hawa watu.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna baadhi ya amali inawezekana zikawa nyepesi katika utekelezaji, lakini malipo yake ni makubwa, tofauti na zile ambazo zinaonekana ni kubwa au ni nzito katika utekelezaji. Hili linatupeleka katika faida nyingine kwamba amali iwe nyepesi, iwe ya kawaida, iwe ndogo, itakavyokuwa, hutakiwi kuidharau, huenda malipo yake yakawa ni makubwa zaidi mbele ya Allah Azza wa Jalla, tofauti na vile unavyofikiria. Lakini kadhalika katika mafunzo makubwa ni kwamba masahaba walikuwa wanaishi maisha ya kushindana katika mambo ya khairi, kama tunavyoona hapa. Hawa wanakwenda kuulizia wenzao wakijua, nao wanafanya ile khairi waliokuwa wanaifanya. Lakini mwisho ni munasaba wa hadithi na mlango. Mlango unazungumzia fadli al-ghani shakir, yani tajiri mwenye shukrani. Na tumeeleza shukrani ya mali ni kuitoa katika mambo ya khairi, na hawa walikuwa wanatumia mali zao katika mambo ya khairi na watu wanaona, hawakuwa wanafanya kwa ajili ya watu, lakini waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, ikifanya watu wataona tu, usifanye kwa ajili ya watu waone, lakini watu wataona. Mpaka hawa wameleta mashtaka kwamba matajiri wanatoa sadaka, maana inawezekana wao ndo wanapokea hizo sadaka, kwa hiyo wanajua. Na hii ndiyo maana ya utajiri. Hakika utajiri shukrani yake tunakariri ni kutoa mali katika mambo ya khairi yanayoridhiwa na Allah Azza wa Jalla. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi alyawma bihadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.